La Mboto, habari za mchana. Natumai mko salama sana. Nasi tumefurahi hii leo kufika hapa na kukutana nanyi ndugu zetu wana Gongo la Mboto, tukiwa na ujumbe mfupi tu na ujumbe mmoja tu ambao unahusiana na michuano ya CHAN. Tunafahamu, mnafahamu ya kwamba Tanzania ni mwenyeji wa michuano ya CHAN na mnafahamu ya kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 8 weekend hii tuna mchezo wa ufunguzi kati ya timu yetu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso, sisi tukiwa ni wenyeji wa michuano hii, lakini vile vile tukipata heshima ya kuandaa sherehe za ufunguzi za michuano ya CHAN. Kwa kufahamu umuhimu wa mashabiki katika mpira wa miguu, tukasema ni muhimu tukawatembelea kila mashabiki katika maeneo yao ili kuwakaribisha katika mechi yetu ya tarehe 2, lakini kuwakaribisha vile vile katika michuano yote ya CHAN kwa ujumla, hasa katika mechi ambazo zitapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi tunatambua thamani yenu, tunatambua mchango na umuhimu wa mashabiki, na ndiyo maana hatulali usiku na mchana kuhakikisha kwamba tunawatembelea mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania kuja kuwahubiria na kuwaambia na kuwaomba juu ya nyinyi kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa tarehe 2 ili kuiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania. Wote hapa ni Watanzania, tuna wajibu wa kuiunga mkono timu yetu, lakini haiishii tu kuwa kwenye wajibu. Ni jukumu letu sisi wenye dhamana ya kuongoza mpira kuwafuata watu kwenye maeneo yao na kuwaambia na kuwaomba na kuwasisitiza na kuwakumbusha umuhimu wa wao kujitokeza kwa wingi katika michuano hii ambayo inakwenda kufanyika nyumbani, katika michuano hii ambayo sisi ni wenyeji, hasa katika mechi ya tarehe 2, mechi ya ufunguzi. Ndugu zanguni, hakuna kitu cha maana zaidi na cha thamani zaidi kama wewe kuonesha uzalendo wako kwa vitendo, Utanzania wako ukauthibitisha kwa vitendo. Isitoshe tu kujinadi na kusema ya kwamba wewe ni Mtanzania na unaipenda Tanzania yako. Vitendo ndio muda uliobaki sasa, na sehemu ya kuonesha kwa vitendo kwamba wewe ni Mtanzania halisi ni kwa wewe kuja uwanjani siku ya tarehe 2 kuja kuiunga mkono timu ya taifa ya Tanzania. Vijana wetu wako kambini, wanahitaji sapoti yetu. Vijana wetu wanahitaji makelele yetu, wanahitaji kutuona sisi tukiwa kwa wingi majukwani, tukiwashangilia, tukipiga kelele, wapate nguvu, wapate mzuka, wapate morali ya kufanya vizuri. Sisi sio wageni na mpira wa miguu. Sisi tumeshashangilia sana vilabu vyetu, tunafahamu umuhimu wa mashabiki. Sasa yule umuhimu wa mashabiki sasa tunapaswa kuuelekeza katika timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa pamoja Watanzania watu 60,000 tunawahitaji Jumamosi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hili sio swala la mtu fulani, hili ni swala la kila Mtanzania anayeishi Tanzania kuja kuiunga mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania. Na hatuendi tu kwenye sherehe ya ufunguzi, tunakwenda kuipambania timu yetu ya taifa ipate ushindi katika mchezo huo. Tunatakiwa iwe jua iwe mvua, tupate ushindi katika mchezo huo ili tuanze vizuri michuano hii na tujiwekee mazingira mazuri ya kwenye kampeni yetu ya Linakuja Nyumbani. Tukianza vizuri katika mchezo wa kwanza, maana yake mechi mbili za hatua ya makundi tutajipanga vilivyo kupata ushindi katika mechi zote, twende hatua inayofuata. Lakini haya yote haitawezekana kama wewe mwana Gongo la Mboto utachagua Jumamosi kubaki Gongo la Mboto badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kama wewe Mtanzania Jumamosi ya tarehe 2 utachagua kubaki nyumbani kwenu Badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kiingilio ni rahisi mno, shilingi 2,000 kwenda kuiona timu ya taifa lako ni kiingilio chepesi kweli kweli, na lengo lake si kibiashara, lengo lake ni kila Mtanzania awe mkubwa awe mtoto awe mdogo aweze kumudu kiingilio hicho, aje kuisapoti timu yetu ya taifa ya Tanzania. Ndugu zangu wana Gongo la Mboto, tusiongee sana, nirudie tena kwa kuwaomba na kuwasisitiza ya kwamba tuna wajibu wa kuishangilia timu yetu ya taifa ya Tanzania kwa kila mmoja, kwa wakati wake, kwa nguvu yake, kwa uwezo wake, na njia sahihi ya kuishangilia timu yetu sio kukaa nyumbani na kuiangalia kwenye TV ama kuangalia kwenye kibanda umiza. Njia sahihi sana ya kuishangilia timu yetu ya taifa Tanzania ni kwa sisi kwenda uwanjani siku ya tarehe 2 kwa maana ya